Anyway guys, hello guys, kama ni siku ya kwanza kwako hapa, leo tunafanya hii story na Swahili. Kama ni siku yako ya kwanza, karibu. Alafu chukua maji yako. Skinny girls wenye wanataka kugain weight, chukua hiyo chakula ukulange ukisikia hii story. So niko nimeolewa. Mm? Eh, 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 eh. So of course kwa kina ndoa maisha ikuangi rahisi. Hadi nishachoka vile tu niliingia nilichoka. Sasa bwanangu alikuwa huyu mtu anapenda TikTok, wasichana wakida dung, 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 wakitingiza tingiza machallenge hapa na pale eh. But mi nikafikiria hii ni kitu tu haita last, unaona. So challenges zikakuja zikaenda, sasa kukakuja na hii trend ya kunywa Proven. Kunywa Proven, umekunywa Proven, enda kunywa Proven. So mi nikafikiria manzee, sikuwa hata nafikiria like hii inaweza maliza hii ndoa. Sikuwa nafikiria juu kama ningejua ningekuwa nisha delete hiyo TikTok kwa simu yake. Ehe. But sasa ikakuja hii trend sasa, mimi nikijaribu kumuuliza like kitu huh? Like a good conversation, aniambia nikunywe Proven ati itamaliza hiyo hasira yangu. My friend, hata sina hasira, like I want us to talk, hmm? Like normal people bana, normal people in a family they talk. Yetu ako TikTok, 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 TikTok. Ha! Haya, ikafika sasa kulipa bills, nikamwambia, "Babe, unajua tunafaa kulipa rent." Akaniambia, "Babe, kunywa Proven." Nikamuuliza, "Sasa nikikunywa Proven nitalipaje rent?" Akaniambia, "Wacha kunisumbua, uende kunywa Proven." Nikamuuliza nini, nikajiendea. Ikafika sasa time tunafaa kununua groceries. Akaanza pia, nikamuuliza pesa, akaniambia nikunywe Proven. Nikamuuliza kama Proven siku hizi ni pesa, akaniambia, "Ajali, we kunywa Proven." Mimi my friend ilikuwa nishachoka choka choka, yani kuchoka kabisa. Mtoto akiwa mgonjwa, kunywa Proven. Ah? Mtoto akitaka school fees, ati nikunywe Proven. And I'm wondering sasa nani atalipa hizi fees, nani atalipa hizi bills, itakuwa Proven. Nikajiambia we, sasa kila kitu nauliza naambiwa nikunywe Proven. Sasa mi nitasolve aje hizi mambo? So beshte yangu nikamwambia kunaenda hivi na hivi. Akaniambia, "Msichana, hizi ndoa unafaa kujua vile utasolve, enda jifunze taekwondo." Mi nikauliza beshte yangu, "Najifunza taekwondo ya nini?" Akaniambia, "Jifunze taekwondo ndio akileta hizo ujinga ya kunywa Proven unakuwa abusive wife. Yeah. Mtu mmoja anafaa kukaa kama mtu mzima." Nikamwambia, "Na sinaweza fungwa jela?" Akaniambia, "Hapana, uende extreme, yani tu kumfunza tabia kidogo, mm? Kumfunza discipline kidogo hivi kidogo, si sana, umtwangi sana." Ah, nikasema sawa. Si nikaenda sasa mi nikaenda kujifunza taekwondo. But sasa unajua pale kwa kufunza taekwondo kuna pia watoto, so mi nikasema, ah, acha nilipe mimi na katoto. Sasa tukaenda tukajifunza. So next time nikamuuliza, "Mtoto anafaa kwenda tour, leta pesa." Akaniambia, "Kunywa Proven." Nakwambia nilikaekelea kofi, hiyo simu yake ya TikTok ikaanguka. Akajaribu kunichapa, mimi nikajidefend. Akaona we siku wiki mbili hivi akajaribu ati oh, tupigane tu nini, nikamuweza.
Ikabidi tu amefanya hizo shughuli. Na huyo rafiki yangu si alinisaidia, na si taekwondo ilinisaidia, eh. Alafu unajua kuna watu wanakuanga na wivu. By the way, msubscribe, msubscribe. Hey, msubscribe na mla like. Eh? Like. Yaani watu wa wivu.